Mpenzi jamani, mbona kila siku hutaki niende nyumbani kwako? Kila siku tu unaniacha hapa hapa.
Suzi mpenzi, mimi naishi na mama yangu, ndio maana nashindwa kabisa kupeleka nyumbani.
Ah, jamani, kwani mamako naye hajui kama una girlfriend? Wewe sasa hivi mtu mzima.
Muda bado wa kumwambia mpenzi, nikiwa tayari nitamwambia kila kitu.
Sawa, mwenyewe nasubiria unitambulishe kwa mama yako jamani, nitafurahi. Mpenzi jamani, mbona kila siku hutaki niende nyumbani kwako? Kila siku tu unaniacha hapa hapa.
Suzi mpenzi, mimi naishi na mama yangu, ndio maana nashindwa kabisa kupeleka nyumbani.
Ah, jamani, kwani mamako naye hajui kama una girlfriend? Wewe sasa hivi mtu mzima.
Muda bado wa kumwambia mpenzi, nikiwa tayari nitamwambia kila kitu.
Sawa, mwenyewe nasubiria unitambulishe kwa mama yako jamani, nitafurahi sana. Mpenzi, kila nikikwambia tutoke waga upendi kutoka kabisa, au jiamini ukiwa unatoka na mimi.
Hapana mpenzi, najiamini. Mpenzi, haya yote yanatoka wapi? Mimi nipo na wewe tu.
We niambie ukweli, nina maana yangu.
Ukweli kabisa, ninaye mpenzi mmoja tu.
Hapo sawa, utamleta nyumbani kwa ajili ya chakula cha jioni. Nataka nimjue.
Lakini yeye hajui chochote kuhusu wewe.
Utamwambia mimi ni mama yako.
Hapa ndo nyumbani kwetu Suzi, karibu.
Asante. Karibu binti. Karibu, jisikie upo nyumbani. Mimi ndo mamake Lucas. Karibu sana.
Asante mama.
Lucas ananiambia sana mengi kukuhusu. Anasema ni binti una tabia njema sana na unajua kupika vizuri. Unaweza kwenda jikoni kutupikia?
Kuwapikia nini mama?
Tungependa utupikie biriani kuku. Kila kitu kipo jikoni. Jikoni upande wa kulia. Binti, ni kweli umepika, ila hii biriani au mabokoboko? Jamani. Biriani gani? Hivi kumbe mabinti wa siku hizi hamjui kupika kabisa? Mbona umetupikia uchafu? Au uongo mwanangu? Umekifurahia chakula kweli?
Mama, si unajua ni mgeni, hajazoea kabisa mambo hayo.
Yaani kwa kifupi huyu binti hakufai kabisa mwanangu. Ni bora aondoke upesi. Atoke tu, hawezi kupika. Utaoaje mwanamke anayepika vyakula vya hivi jamani?
So kwa nini unafanya hivi sasa? Kwa nini umemfanyia hivi mtoto wa watu?
Mpenzi, sitaki utoke na wanawake ambao hawajui kupika. Watakulisha vyakula vichafu. Najali afya yako mpenzi, au wewe ulioni hilo? Du? Ina maana Luka, ukanidanganya kwamba wewe ni mama yako. Nikaja nyumbani kwenu akanilazimisha nipike na kunisema vibaya kama nini, kumbe ni mpenzi wako. Yaani kumbe ulikuwa unatoka na mshangazi.